So dakta mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama Kioo cha Hoja Alhamisi ya leo. Tunazungumzia swala zima la jinsi ya kudhibiti vileo humu nchini, na vile vile awali tulikuwa tuwauliza ni kwa nini imekuwa vigumu mno mpaka wa leo kujaribu kudhibiti aina tofauti tofauti ya vileo, iwe ni uraibu, iwe ni pombe haramu, iwe ni ile pombe ambayo imehalalishwa. Ndio mada hapa nikiwa na Richard Kagiri, mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara wa pombe Kiambu, na vile vile kwa sasa John Mututho ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa shirika ama halmashauri ya NACADA tayari amewasili. Asante sana.
Asante.
Na bila shaka kidogo tumesonga, lakini kuna kauli moja ambayo nataka tuimalizie, tulikuwa tuigusia, ni swala zima kuhusiana na kuondolewa kwa ile marufuku ambayo ilikuwa inaharamisha shisha. Kidogo hapa tumemuona Richard akitugusia gusia madhara ya ile shisha. Tupate kauli zako, ni kwa nini marufuku ya aina hii inaondolewa ilhali tunajua kuna vijana, kuna watu ambao kila siku unawapata pale wanaitumia na iko na madhara yake. Pengine gusia hilo.
Sielewi kwa nini wale wakatumia ile sheria kwa kwenda kotini, kwa sababu hata bila sheria ya tobacco, Public Health Act, chochote kile ambacho
Na naarifiwa kwamba kidogo tuko na shida na kipaza sauti chako. Pengine tunapo subiri kutengeneza hiyo sauti, ningependa kuelewa, ulikuwa wagusia gusia madhara yake. Unadhani kwa nini huyu hakimu pale Mombasa alifanya vile, ama pengine kwake yeye ni kujaribu kuboresha biashara?
Niseme ya kwamba si haki ya kwamba ni biashara alikuwa anaboresha, hata labda haipendi, lakini yeye mwenyewe aliuliza ni sheria gani nitakayotumia sasa. Na tuelewe ya kwamba nicotine haiko kwa shisha peke yake. Nicotine iko kwa majani chai, nicotine bado iko kwa sigara, na sigara bado iko na tobacco kama vile shisha iko na tobacco. Kwa hivyo yeye alikaa akauliza ni sheria gani, kwa sababu hakuna sheria iliyoandikishwa haswa katika nchi ya Kenya ikaban shisha. Kwa hivyo Public Health Act ingetumika, na actually ile idara ilikuwa imelengwa na yule jaji wa I think hapa Ukambani tunaita Machakos, alikuwa amelenga Public Health Act waweze kutengeneza hizo regulations ama sheria ambayo sasa itakuwa inatumika katika udhibitishaji au kudhibiti hii shisha ambayo tulikuwa nimekwambia hapo awali ilikuwa inaitwa Hokash kule India.
Naam.
Lakini hawakufanya hivyo.
Naam.
Katika ule ulegevu, huyu hakimu wa Mombasa akashindwa ni sheria gani sasa nitakayotumia niweze kusema kama wewe umepatikana na shisha, umekosea sheria, na kifungu kingine kinasema ukikosea sheria penalty yako ni hii, ama fine ama kufungwa.
Bila shaka. Hiyo sheria ndio haikuwepo. Naarifiwa kwamba kipaza sauti chako mheshimiwa kiko sawa.
Haikuwepo.
Ulikuwa tu kauli zako.
Kama mwenzangu anavyosema, ukiuza chochote kile ambacho kinatumika na binadamu, kama kwa mfano maji, mineral water, kama ile fluorine level iko zaidi ya 1.5 parts per million, hautakiwi sheria maalum ya maji, inatakiwa unaswe na hukumiwe under Public Health Act.
Naam.
Shisha ina madhara chungu mzima. Ile concentration ya nicotine per unit ni too high. Kwa hivyo ni sumu by any other means. Isitoshe, kuna vile vitu vingine kama dawa za kulevya kama vile fentanyl hivi karibuni na vingine vimewekwa ndani kule. Kwa hivyo hata kama ungefanya analysis ya ile shisha utakuta kwamba kuna madawa ya kulevya ndani. Kwa hivyo from onset yenyewe ni poisonous.
Naam.
Zaidi katika public health huruhusiwi kufanya yale wanayoyafanya sasa, kwa sababu ile ni kitu kinachotumika na binadamu. Mimi sikuwa party ya ile kesi na nina hakika kwamba Attorney General, rafiki yangu aliyekuwa speaker, mnamjua vizuri sana, na vile vile Professor Kindiki ambaye ni mwanasheria in his own right atashtaki sawa sawa.
Naam.
Lakini in the meantime nauliza tu wenye baa, nyinyi ndio last mile. Watu hawezi kutumia shisha kama mfungui hawa wafanye lile jambo. Wewe ni chairman wa wenye baa, sijui ungefurahi kuona vijukuu wako na watoto wakitoa moshi. Hata magari ya moshi haimo tena siku hizi, tunatumia electric na vitu vile vingine. Sijui kama ungefurahia. Tuwe na utu Katika biashara zetu, wale wenye baa wauze pombe, waache hizi anasa za kuuza mihadarati, kwa sababu kwangu mimi shisha inayotumika Kenya iko na madawa ya kulevya nyingi sana, na serikali na jukumu usiku wa leo kuna za zote na wafanye analysis, watoe zile viungo vya za madawa ya kulevya na washtakie hawa watu.
Haya. Naam. Bila shaka. Na tujaona yote akikata rufaa, pengine tunapomalizia hili, manake muda ndio huo.
Kuna kitu ambacho ningesema hapo na si nakubaliana na mheshimiwa, lakini kuna kitu ambacho kingefaa.
Naam.
Badala ya kutoa allegations, tuna kitu inaitwa government chemist. Labda kama wale walioshikwa hawa wangeenda katika uchunguzi maalum, ndio waseme hapa si tobacco peke yake iko, kuna hata madawa ya kulevya ndani. Sasa wale hawangeshtakiwa na sheria ya shisha, kuna sheria ya mihadarati wangeshtakiwa nayo.
Haya. Ya mihadarati. Aha, nataka nichukue simu hapa kabla tumalizie malizie. Kuna Gideon, yuko wapi? Kuna Gideon ambaye yuko katika kaunti ya Narok. Kwa haraka Gideon, asante sana kwa kuungana nami. Hebu tupe kauli zako kuhusiana na mada ya leo.
Kwa maoni yangu,
Endelea na kupata.
yes, kwa maoni yangu nilikuwa naona hivi, pombe yote kama pombe yote haramu iondolewe, yote yote iondolewe, busaa iondolewe, maratina iondolewe yote, kwa sababu
Naam.
zamani babu zetu wanatumia maratina na si watoto na vijana.
Haya. Naam.
Pombe ilikuwa inatumiwa na wazee peke yake na wakati tu kuna shughuli, lakini saa hii pesa imeingilia.
Asante sana.
Sasa hii mambo ya biashara na pesa ndio imeharibu hiyo pombe yote, inawekwa madawa mpaka inawekwa vitu vingine vikali ambayo inaharibu watu.
Naam. Asante sana Gideon kutoka kaunti ya Narok. Nataka tutaenda kwa simu nyingine kwa sababu ya muda. Nataka nipate kauli zako kuhusiana na swala zima la vita dhidi ya vileo humu nchini. Tumeona serikali imekuwa mstari wa mbele, serikali imesisitiza kwamba hata liwe liwalo, hata kama niwe ushuru wache ukae, lakini hivi vita tutaendelea. Je, tunavifanya inavyotakikana ama kuna dosari wapi? Wewe ulikuwa wakati mmoja na hizi sheria zako za Mututho zinatumika ama zimetupiliwa mbali?
Kwa wakati huo zinatumika, ndio hata zile nilisikia mwenzangu akitaja yale matamshi na zile regulation 25 kisheria arising kutokana na ile sheria za Mututho, waziri anaweza kufanya regulations, na hizi regulations ziko nne. Moja ni ile ya quality. Anaweza sema pombe ambayo haijafika kiwango fulani, kwa mfano ready to drink opaque beer ama wine haitakiwi iwe na more than 80%, 8% ya alcohol content.
Naam.
Hiyo iko katika hata kwa KEBS na kadhalika. Kwa hivyo anaweza kuenforce hiyo. Anaweza, kuna mtu mmoja naona siku hizi anafanya pombe ambayo iko na 12%, sijui anafanya namna gani, kwa sababu yule mgema hodari kabisa ako Ujerumani na yeye hutoa pombe ambayo iko na 8% maximum, lakini Kenya kuna yeye mmoja shabiki zaidi anatoa 12%. Kwa hivyo unajua tayari ameweka vitu vingine, haiwezekani, technically si possible kutengeneza opaque beer beyond 8%.
Naam.
Ako na haki ya kuweka masaa, ndio ile tulikuwa nasema access regulations, yale masaa ya Mututho kutoka saa 11 mpaka saa 5 usiku, na anaweza punguza ama kuongeza. Tofauti ni kwamba lazima aongee na waende for public participation, ili watu wakubaliane na yeye, haya masaa hayatoshi, ama yapunguzwe ama yaongezwe.
Naam.
Ako na haki ya kutengeneza ile kitu tunachoita enforcement regulations. Na enforcement regulations katika sheria za Mututho kipengele cha 55 ilisema hivi: kutakuwa na kikosi maalum ambacho kitaundwa na hawa sio lazima wawe polisi, yaweza kuwa ni mtu kama huyu chairman ama mwingine, wale ambao wako na heshima zao katika kule mitaani na kwingineko, wale wataunda kikosi maalum ambacho kitakuwa ni kikosi cha kukabiliana na pombe haramu.
Naam.
Na kile kikosi hatukusema qualification lazima uwe polisi ama uwe prison officer ama uwe army officer ama uwe pastor, lakini wale watu wenye heshima, watu wenye hekima, hawa ndio walitaunda kile kikosi. Kwa hivyo yule minister Professor Kindiki akiangalia ile sheria za Mututho pale, kama nilivyosema section 55, ataweza kufanya kile kikosi maalum kama vile anti-terrorism, na hii haitakuwa na mambo yote.
Naam. Na mambo yoyote.
Ile ingine ilikuwa ni kutokana na sheria za Mututho nikimalizia, yeah, kulikuwa na mambo ya treatment and rehabilitation.
Ukimalizia kutoa kauli zako za mwisho. Naam. Naam.
Niko na rehab kubwa kabisa katika Afrika inaitwa Jomek kule Nakuru. Lakini kulikuwa watu watoe maoni, watu watatibiwa vipi ambao wameathirika na pombe na mihadarati. Sio kila mtu ambaye anaamka asubuhi anafanya rehab. Hiyo ni profession tofauti. Kwa hivyo regulation zile za kutokana na ile sheria iliyoko wakati huu zile za Mututho zikiwa gazetted, ziende bunge kama kawaida katika ile Delegated Responsibility Committee na ziende kwa raia, basi tutakuwa tuko within the law.
Haya. Haya, tuko katika sheria. Sekunde 30.
Oh, kitu ya kwanza ni kushukuru kwa sababu mheshimiwa amefika. Na unajua wakati Yesu atarudi, sasa wahubiri huhubiri habari za Yesu, hawatahubiri kwa sababu amefika.
Naam. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Sasa sheria za Mututho ndizo hizo na Mututho mwenyewe ndiyo huyu. Na katika hizo sheria za Mututho kulikuwa na section 68 ilikuwa inasema ya kwamba the minister wakati huo atengeneze regulations ili mwenye kukunywa ajue anakunywa nini na mwenye kununua ajue ananunua nini.
Ananunua nini?
Nini?
Na nikasema
Correct. Quality, quality.
vizuri ya kwamba hapo ndipo tatizo lote liko. Kutoka wakati ule hiyo sheria ilipitishwa, hata Mututho akaja akawa chairman wa NACADA.
Correct.
Na kutoka akuwe chairman, wengine wamekuja na wakawa machairman. Kukawa na minister, kutoka kwa minister kukaja kwa CS. Hawajatengeneza regulations. Tunaendelea kupigana na vita ya pombe vile tunafikiria inafaa. Hizi regulations zingekuwa zimemaliza mambo yote.
Correct.
Na nakwambia vizuri ya kwamba kama regulations zikitengenezwa, kama vile nimekutolea noti ya 1000 nikakuonyesha, ukiwa na fake utajua.
Utajua.
Hata sisi tukishika pombe ambayo ni haramu tutajua.
Hamtauza.
Kitu ya mwisho ni ya kwamba wale ambao nao wanahusishwa katika hizi vita hawaendi kupigana na haramu, wanaenda kupigana na halali.
Muhimu sana. Naam.
Ukienda police station, pombe ile imejaa huko inaitwa exhibits. Na tunahangaika sana na hiyo kitu inaitwa exhibit. Ni pombe halali.
Pengine ni muda wa kuhudumu. Sekunde 30 mheshimiwa, tukimalizia.
Ni pombe halali.
Hawa wenzangu walinifuta nikiwa bunge na wakajidai na wakajitapa sana vile wameondoa Mututho. Tangu ule wakati watu wamekufa zaidi ya half a million kwa sababu matumizi mabaya ya pombe. Ameongea kama mwanasayansi, kama mwanasheria leo. Section 68, Professor Kindiki, nilikuwa nimesika appointment na wewe kuja tuongee section 68, tutengeneze regulation, mtu ajue
Haya. Haya.
Na muniite pia.
anauza ni sawa.
Na muniite.
Haya, na aitwe pia. Bila shaka huyo ni Richard Kagiri, mwenyekiti wa shirikisho la wafanyi biashara wa pombe kutoka kaunti ya Kiambu. Asante sana kwa muda wako na kauli zako. Naam, na vile vile John Mututho ambaye alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya NACADA na vile vile ni mbunge wa zamani wa eneo bunge la Naivasha. Asante sana kwa muda wako.
Karibu.
Naam, bila shaka mtazamaji, kauli zimejaa hapa kwenye mitandao ya kijamii, sitaweza kuzisoma. Vile vile simu zenu zimekuwa zikitiririka, lakini nitakuwa tunazungumza wakati mwingine nitakapoandaa mada sawia na hii. Kwa sasa nasema shukran sana kwa muda wako. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, upande ule mwingine tumekuwa na Rebecca Muiruri Murure. Na kutakia usiku mwanana, kwa heri.